Na kifo. Serikali ya Mfalme Sauli imeinua vita, wasema lazima Daudi afe. Wakakazana, wakainua vikosi vya majeshi wamtafute Daudi. Daudi anatamka, sitakufa, nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Bwana, sitakufa, nitaishi. Na hiyo ikawa mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Kadri unavyokiri ushindi ndivyo ushindi unasogea. Niliwaambia tulipoanza mwaka hapa, kila mtu akiri kufanikiwa, kila mtu akiri kupenya. Siku ya kwanza, wakati mwaka juzi tulipoambiwa kwamba wachungaji wengi wanakamatwa, hawana leseni, wanaendesha vyombo vya moto, wakasema tunawafundisha udereva ili mpate leseni. Nikaambia wachungaji, huu ni unabii, tunapata vyombo vya usafiri. Wengine wakacheka, wengine wakasema sio rahisi. Tumemaliza kozi, tumepewa cheti, mimi nikapata pikipiki. Kukiri kunazalisha mbegu za mafanikio. Tulipoanza mwaka tukasema tunajenga. Tulikiri hapa, tukasema tunajenga nyumba nzuri. Tena nikawa namwambia mama tutajenga nyumba itakuwa na choo ndani, itakuwa na kila kitu, maji ndani. Tukakiri hivyo. Mwezi ukaanza wa Januari, hatukuona hayo matokeo. Mwezi wa pili, wa tatu, ilipofika mwezi wa tano, tulipokuwa tunamwambia Bwana asante, tumetembea miaka 25 kwenye ndoa, tunamaliza tu, kesho yake napata hela za kujenga nyumba na kila kitu kiko hapo. Na hata jana nilikuwa nasema usafiri huko jirani sana. Usafiri wa gari wala hauko mbali. Mungu anajua utatoka wapi. Haleluya. Wewe na mimi unaweza kusema hivi ni kweli inaweza kutokea, lakini Mungu anaweza mambo yote. Hakuna jambo la kumshinda Bwana. Na Biblia inasema ahadi za Mungu alizozisema hata zikichelewa zingoje. Na Mungu hachelewi wala hawahi, anafanya kwa wakati na majira yake. Huyu Mungu sio wa kawaida. Yaani tuliye naye sio, amesema kila anayemtumikia hatakuwa mkia, atakuwa nini? Kichwa. Kwa mtumikie Mungu, kuweka bidii na kuwa na utulivu, usiwe mtu wa maneno maneno. Maneno yako mengi yawe ya Mungu. Haleluya. Ukiongea, kama utaongea sana, ongea habari za Mungu. Usiongee sana habari za dunia. Na watu walioongea habari za Mungu, Yesu alijidhihirisha kwao. Kila aliyezungumza habari za Mungu, Yesu alijidhihirisha. Ngoja nikuonyeshe andiko hili alafu tuondoke hapo. Kitabu cha Luka. Luka mlango ule wa 24. Twende hapo. Luka mlango wa 24, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema siku ya kwanza ya juma, ilikuwa Jumapili kama leo. Siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioyaweka tayari. Walikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa wakaingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi. Hata akawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye katikati ya wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni aliyoyasema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka hayo maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari ya mambo hayo. Nao Mariamu Magdalena na Yohane na Mariamu mama yake na Yakobo na wale wanawake wengine walikuwa pamoja nao. Hao waliwaambia mitume habari ya mambo haya. Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao, wala hawa